Haufai kuwa dry, haufai kuwa confused, haufai kukaa katika maisha ya kidunia na uko kanisani. You must be different from others who are in the world. Kama msichana, kama kijana mfulana, kama mama, kama mzee, you are very unique and different from the world. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Jesus has affected your life. You are not thinking kama wale wa ulimwengu. Hautafikiria kama wale wako duniani. Kuna utofauti kwa sababu the fear of God is in you. Ni watu wangapi wewe umewahubiria katika maisha yako tangu mpokee Yesu? Yesu alikuja ili kwamba atukomboe sisi, atuokoe na aturegeshe kwa Mungu Baba. So haufai kulalama ukisema ya kwamba nitahubiri injili aje sijaitwa. Uliitwa. Wewe ndio ujijui. Uliitwa kuwa missionary katika ulimwengu huu, kupeana habari njema, kufacilitate the gospel, kuhubiria mtu na kumwambia tukae katika nuru. Na wewe mwenyewe ukiwa missionary uwe the right example to stay in the feet of Jesus. Sio kwamba tunahubiria wengine na bado wewe unarudi duniani, bado wewe unarudi kucompromise, bado wewe unarudi kuiba, bado wewe unarudi kusengenya, bado wewe unarudi kuanguka. Hapana. Missionary aliyeitwa, aliyong'olewa ulimwenguni, hawezi rudi ulimwenguni tena. Atakaa kwenye miguu ya Yesu hadi mwisho wa dahari, akifundisha, akipeana mfano ya Yesu, ya uzuri wa Mungu kwa wasiomjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limechanganyikiwa siku hizi kuliko kukaa katika utukufu uliopatiwa ambaye Yesu alitupatia. Bado wanang'ang'ana na ulimwengu. Bado mtu anataka kukula dunia. Bado mtu anasengenya. Bado mtu atowi kwa kanisa. Bado mtu anasukumwa kwa miradi ya kanisa. Mpaka lini utasukumwa ukiwa wheelbarrow enye inalia kila wakati? Kazi ya misheni inahitaji mtu aliyesikia sauti ya Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni kwa sababu mamlaka nishapewa. Sio missionaries wale wanaenda field peke yake ndio missionaries. Hata wewe ongelesha mtu, mwambie mtu uzuri wa Mungu ambao uko nayo. Sio tena wewe ndio giza mpaka mtu hawezi kuona nini iko ndani yako. Wewe unatakana ugenerate the power because the hope of glory Jesus is inside you, resting and doing things inside you. Bwana Yesu asifiwe.